Chama cha wanasheria nchini LSK kinaendeleza uhamasisho kwa umma kuhusu huduma zao. Mpango huo unanuiwa kuelimisha jamii umuhimu wa kuwakilishwa na mawakili wanapotafuta haki. Ni shughuli ambayo itafanyika kwa juma zima hili. Crispin Otieno yuko katika mahakama ya Kisii na atatueleza mengi zaidi kuhusu wiki hii ya uhamasisho kutoka kwa wanasheria.
Na Msale, nipo nje ya mahakama mjini Kisii ambapo kama unavyotizama hapa kumechacha shughuli nzima kutoka kwa mawakili pamoja na wanafunzi wanaosomea masuala ya sheria. Lengo kuu kuwa hapa ni kuweza kuhamasisha umma kuhusu yale masuala yanayofungamana na sheria pamoja na jinsi ambavyo wananchi wale kutoka mashinani wanavyoweza kutafuta haki katika koti humu nchini. Na hapa ningependa tu kuhusisha mwenyekiti wa LSK kutoka eneo hili aweze kutuelezea bayana umuhimu wa shughuli hii ya leo. Tunafahamishwa kwamba itakuwa inaendelea kwa wiki nzima.
Ni ukweli Crispin kwamba itakuwa ikiendelea kwa wiki mzima. Tulianza jana na tutaendelea mpaka Ijumaa wiki hii kujaribu kuhamasisha watu wetu hapa nyumbani na Kenya mzima. Kama sisi wanasheria tunasema kwamba wacha watu wetu waelewe kwamba koti haswa nini hufanyika huko, sababu watu wetu wengi sana hawaelewi kwamba zile processes za kotini, wanaogopa koti. Tuwaeleze kwamba kuja kotini ni muhimu sana na kuelewa haki zao zile ambazo wanafaa kuja, wakikuja vile wanafaa kuhudumiwa, vitu zile chache chache, na kwanza kuwaeleza, sababu wengi wako na zile shida ndogo ndogo, zile small disputes, wanakuja kwetu na sisi tunajaribu kuzisuluhisha na kuwapea solutions. Ndio.
Hebu unapotangamana na wananchi kuna visa vingi hususan masuala yanayofungamana na kesi, labda wito wenu kwa wananchi wanaokuja na matatizo kama hayo ni
Wito wetu kwamba utaona kwamba kuna kesi zingine amba zile wanaleta ambazo wanaweza suluhisha peke yao nyumbani. Kuna zile ambazo hazifai kuja kotini, na zile nyingi zao ambazo zimekuja ni zile ambao watu wakiongea si lazima waende kwa police station ama wakuje kwetu, na zile ambazo tunawaambia kwamba si lazima watu wakuje kotini. Koti pia sisi mawakili na mahakimu ni binadamu, tuko na mashida zetu, na tunaeleza kwamba kuna zile vitu ndogo ndogo ambazo wanaweza suluhisha nyumbani, ni vizuri zisuluhishwe. Haswa sana sana tunataka waelewe the processes za kotini na zile vitu ambazo watu wetu huchukulia kwamba si kuna vitu rahisi rahisi kwa wale sisi hukuja mahakamani tunaona kwamba ni kitu cha kawaida, but watu wetu hata kuja kusimama mahakama kueleza kwamba leo niko na mgonjwa ama yule ameshtakiwa hajakuja, watu wetu wanaogopa. Hizo ndio ambazo tunajaribu kuwaeleza.
Asante. Kwa kifupi ningependa kuzungumza na rais wa wanafunzi wa sheria kutoka chuo kikuu cha Kisii. Hebu tueleze umuhimu wa shughuli hii ya leo hususan kwa taaluma yako.
Shughuli hii tuko hapa kama wanafunzi wa sheria kutoka Kisii University. Tumekuja kusaidiana na LSK Southwest Branch kuweza kusaidia umma na kusaidia wanakijiji kusuluhisha mambo machache na haswa kupatiana zile processes yenye mtu ambaye anafuata kufika, process ambayo mtu anafuata kufika kotini na kila kitu ambaye anahitaji ndio shida zake ziwe zisuluhishwe.
Asante.
Yeah.
Asante. Naam, Swale, kama ulivyosikia hivyo ndivyo taswira ilivyo katika nje ya mahakama ya Kisii. Kwa hivyo wengi awama wananchi wanazidi kuambiwa kwamba waweze kujitokeza ili ufike katika eneo hili kupata huduma za mawakili na waweze pia kushauriwa kuhusu masuala mengi yanayofungamana na sheria humu nchini. Kwako studio, Swale.